Mnafikiria mtapata mwingine kama Raila? Hamtawahi pata mwingine kama Raila, I'm telling you. In 2007, when Kenya was at the brink of collapsing, Raila said no, si lazima nikuwe president. Wacha Kibaki akuwe president. That was in 2007. In 2013, mlimuibia. Bado akasema the country is bigger than individual. 2017 the same. And 2022 the same. The question I want to ask you, do you think you are going to get someone like Raila again? Mwenye mtakuwa mnaiba tu kura, mnafanya vitu mnafanya, alafu yeye anasema pana, the country is bigger than an individual. No one should die for me to be the president. That's what Raila said. Raila said, si lazima watu wakufe ndio mimi nikuwe president. The words of Raila Odinga. But the question I want to ask you, why do you think jana immediately Raila walikuwa najua Raila amekufa, Ruto akakimbia mbio mbio akasign bill, the controversial bills into law? Kwa nini? Before Raila died, uliona William Ruto alienda akavaa kijeshi kukumbusha Wakenya kwamba he is the commander in chief of the armed forces. Na sisi tunajua yeye ni president, si hakuna mtu alikuwa anapinga hiyo. Why do you think alienda akavaa hiyo kitu? I want to tell you this, that Raila alikuwa ameshikilia Kenya hivi for a very long time. Raila amekuwa akishikilia Kenya hivi. Kila wakati kitu iko mbaya, kura imeibiwa, Raila anarudi nyuma, anasema pana, si lazima watu wakufe, mimi nimekubali. Hata kama alikuwa naenda handshake sawa, lakini alikuwa na ensure that there was peace in Kenya. The question I want to ask you today is this: ni nani atashikilia Kenya tena? Hawa watu wakiiba kura, mnafikiria mtapata mwingine kama Raila yenye mtaiba kura alafu aseme hapana, it's okay, wacha tu ikue hivyo? Do you think ni nani atakuja kuongea na Wajaluo na kucontrol the masses yenye walikuwa na support Raila? Ni nani? Who will give them direction? Ni nani atawaambia hapana, msiende? In 2024 juzi June 25th, Gen Z walipokuwa wametoka nje and even Ruto akasema I concede. Ni nani aliokoa hii nchi? Ruto was going. Ni nani aliokoa Ruto? Ni the same same Raila. The question I want to ask you now, ni nani ata withdraw jeshi yake aseme hapana, the country is bigger than an individual? Ni nani? Let me tell you, the time has come in this country that Raila, yes, Raila is dead, but the country is going to get better. Because we are not going to take nonsense like this one. Mtu anakimbia asubuhi na mapema, anajua Raila amekufa, anakimbia asubuhi na mapema, ana sign the controversial bills into law. Eight of them. Eight of them. Mapema sana. Ndio watu wa Kenya wasimulize swali. Because anajua Raila amekufa, no one will ask him assign hizi vitu haraka haraka. Eh? Let me tell you brother, lazima tukomboe nchi. Ndio Raila amekufa, lakini sisi wa Kenya wenye tumebaki, we are not going to take any shit from anyone. We are not going to take shit from anyone. Hata Queen Ruto mwenyewe, we are not going to take shit from him. I'm telling you. Lazima tubadilishe hii nchi. Ujinga ya kuiba kura, gone. Ujinga ya kuiba mali ya wananchi, public properties, gone. Ujinga hizi za kufikiria unaweza abduct people, gone. Ujinga ya kuua watu ovyo ovyo na bunduki, gone. Because if you try us this time round, no one is going to tell us what to do. We are going to do what is right. Ni Raila amekuanga stumbling block kwa hii kitu unaona Gen Z, Gen Z thing. But this time round iki happen, we are going kubadilisha Kenya once and for all. And I'm telling you, mark my words. Raila alikuwa amewashikilia sana na mlikuwa mmemzoea. Naweza muibia kura, mfanyie vitu yote nataka, yeye ana sit back anasema hapana, the country is bigger than an individual. But this time round, we the young people, it's going to be enough is enough. Kenya must get better. Kenya must get better.